Kukiri kunaweza kusababisha kupokea uponyaji au usipokee uponyaji. Kukiri kwenye familia yako, uponyaji kwa watoto wako, ni namna gani wewe mwenyewe binafsi unakiri? Ndio maana daima tunasema hivi, lazima watu wa Mungu tuwe tujifunze kukiri ushindi, mambo mema, kwa sababu wewe ukisema jambo linatokea. Najua Yesu alisema ya kwamba si mimi tu nimesema ule mti kwamba kwako asile matunda hayo. Maana yake Mungu ametupa ile hali ya uungu ndani yetu, tunaweza kutamka mambo makubwa hata zaidi ya yale ambayo Yesu aliyafanya pale, kwa sababu na sisi tumeumbiwa na tumepewa ushirika wa kiungu ndani yetu. Kwa hiyo ukiri unaoambatana na imani ni muhimu sana, sio maneno matupu. Sawa sawa. Mimi sizungumzii ukiri wa maneno matupu. Unaoambatana na kitu kinaitwa imani ndio unasababisha matokeo. Kwa hiyo unaweza ukasababisha uponyaji kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye uchumi wako uliodorora, kwenye ndoa yako ambayo imezorota, imekuwa haina amani. Ukiri wako unaweza ukasababisha uponyaji kila mahali ambako kumekwenda ndivyo sivyo. Bwana asifiwe. Lakini ukiri pia unaweza kusababisha kupokea mafanikio ya ndoto yako ulizo nazo. Ndoto zako ulizo nazo. Ndoto yako ni nini? Ili ufikie ndoto yako ulionayo, lazima ujifunze kukiri kufanikiwa katika yale unayoyatarajia.